Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini wakati huu tunaelekea huko Berlin ambapo Ujerumani imeitolea wito Urusi, hasa Rais Vladimir Putin, na imemtaka kutane mara moja na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwa ajili ya kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka 3. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Johann Wadephul amemtolea wito Rais Vladimir Putin wa Urusi afanye haraka mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, huku pia akitishia kuiwekea Moscow vikwazo zaidi. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Ujerumani amesema hayo alipokutana na mwenzake wa Croatia Gordan Radman katika mji mkuu wa Zagreb, akisema kuwa Putin atakuwa anajidanganya ikiwa anadhani anacheza na muda. Lazima tuendelee kuishinikiza Urusi. Ndio maana ndani ya Umoja wa Ulaya tunatayarisha awamu ya 19 ya vikwazo dhidi ya Urusi. Kwa hili sisi tunakubaliana kabisa. Ni umoja huu na uwazi ndio unaamua kuhusu bara letu, kwa maana nguvu zetu zimo ndani yetu. Ulaya sio tu soko kubwa zaidi ulimwenguni, Ulaya pia ni ahadi ya usalama, ustawi na uhuru. Wakati huo huo, Wadephul amesisitiza msimamo wa Ulaya kwamba hakutafanyika makubaliano bila ya Ukraine, huku akiahidi kuendelea kuisaidia Ukraine kiuchumi, kijamii pamoja na kijeshi. Hadi wakati huu Ulaya inaandaa fedha zingine kwa ajili ya kuisaidia nchi ya Ukraine ili kuhakikisha inaendelea na mapambano dhidi ya Urusi. Katika siku za hivi karibuni, Ujerumani, Uingereza pamoja na Ufaransa zimeapa kwamba zitashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia ili kuhakikisha wanaishinda Urusi katika uwanja wa vita, jambo ambalo baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema litatengeneza vita vya muda mrefu kati ya Urusi na Ukraine. Vita hivi ambavyo hadi wakati huu vimetimiza miaka yake 3 ni kupitia Rais wa Marekani Donald Trump ambaye anafanya jitihada zote kuhakikisha vita hivyo vinaisha. Lakini kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, anaamini ni mataifa ya magharibi ambayo yanatengeneza mazingira ya kurefusha vita hivyo. Hata hivyo, vita hivyo vimekuwa na athari kubwa katika mataifa ya Ulaya. Hali za kiuchumi zimeyumba, na hata kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema kwamba nyakati hizi ni nyakati ngumu sana kwa Ujerumani na alidhani ataweza kutetea uchumi wa Ujerumani, lakini hali ndio inazidi kuwa mbaya zaidi kadri siku zinavyozidi kusonga. Amesema kwamba wakati huu bado hakuna uhakika wa hali kuwa nzuri ya uchumi wa Ujerumani, na moja ya sababu zinazotajwa ni pamoja na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, ambapo baada ya kuanza kwa vita hivyo kupitia EU, Ujerumani iliamua kukatisha ununuzi wa mafuta kutoka nchini Urusi ili tu kuhakikisha kwamba Urusi haipati fedha za kuendeleza vita huko nchini Ukraine, jambo ambalo limekuja kusababisha athari za kuharibika kwa uchumi wa Ujerumani. Licha ya kugundua kwamba moja kati ya sababu ni hali ya vita huko nchini Ukraine, bado mamlaka nchini Ujerumani zinaona njia pekee ya kumalizika kwa mzozo huo ni kuipa silaha za kutosha Ukraine ili ipambane vya kutosha ili ipate ushindi dhidi ya Warusi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.